Kwa sababu kila mamlaka iliyoko duniani imewekwa na Mungu. Kama Mungu ameiweka hiyo mamlaka, maana yake ana makusudi nayo na kuna watu wake. Hasa mjane anapomlilia Mungu, Mungu ashuki mbinguni, bali anamtumia mtu aliyoko kwenye nafasi aliyompa ili kuwa balozi mwema wa kutimiza kusudi lake. Ndio maana sisi tunaitwa mabalozi wa Mungu Baba, mabalozi wa Bwana Yesu. Kwa hiyo wako watu ambao hawawezi kupata nafasi ya kuita waandishi wa habari kama hivi, lakini kwa majumbani wana matatizo. Wako watu ambao wanatembea barabarani wamekata tamaa kabisa, lakini nataka niwatie moyo ya kwamba ile sauti ya unyonge unayoitoa usiku wa manane ukimlilia Mungu wa mbinguni, iko siku atainua mtu wa kusimama na wewe na hatimaye utapata jawabu lako. Kuna sababu ya kukata tamaa, kwa sababu Mungu wetu hachelewi wala hajashindwa hata siku moja. Na ushuhuda tunauona kwa ndugu yetu Pascal. Mazingira yalikuwa sio mazuri, wako watu walikuwa wananufaika na kuwa na ugonjwa wake, wako watu walikuwa wanatamani kusikia ameharibikiwa zaidi, wako watu hata tulipojitokeza kusimama naye wakasema mnapoteza pesa zenu kwa sababu hawezi hata kupona. Yalikuwepo kila aina ya maneno ya kukatisha tamaa kwamba hata pale msaada unapotaka kuonekana wanapatikana watu kukuambia kwamba haiwezekani. Lakini leo anarudi na kusema imewezekana. Kwa na mimi pia naungana na Pascal na familia yake na ndugu zake, rafiki zake na wapendwa na Watanzania wote walikuwa wanamwombea ya kwamba Mungu wetu amejibu. Sio ufahari wa fedha, sio ufahari wa daktari, sio ufahari wa mtu yoyote yule, bali ni utukufu wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anayeweza kutuponya kwa majira na wakati wake. Niendelee tu kusema ofisi hii ni ya umma. Wengine tumepewa hapa kukaa kwa wakati. Wakati wetu utakapoisha tutaondoka. Lakini matamanio yetu ni kwamba kila dakika awepo mtu anayeongezeka na kusema Mungu asante kwa sababu ya ofisi hii. Ofisi kafanyike baraka kwa wahitaji wote, wawe wa dini yoyote ile wala hana dini yoyote ile. Ikafanyike kwa baraka kwa watu wote, awe na chama chochote kile au asiyokuwa na chama, kwa sababu ipo kwa mamlaka ya Mungu mwenyewe. Niendelee kuwaomba Watanzania tushikane mkono. Ninapokuja kuwaomba, siwaombi kwa ajili ya familia yangu, na wala sina ujanja wa kusimama na kusema kwa ajili ya familia wala watoto wangu, bali ninajua ofisi hii ni kwa ajili ya wananchi wenye uhitaji. Ona leo msingeitika kuniunga mkono kwa ajili ya Pascal, inawezekana asingekuwa na hali alionao hii, au angelikuwa ameshakwisha kupoteza maisha yake. Wako wengi kama mlivyoweza kufanya kwa ndugu zetu wajane, mlivyofanya kwa ndugu zetu yatima, mlivyofanya kwa ndugu zetu walemavu. Wako watu wenye makundi mengi, na wengine hivi tunavyoongea wako mahospitalini wanaendelea kupata matibabu kwa sababu ya upendo wenu. Wengine tunavyoongea wako majumbani, wengine wamerudi mashuleni, walikuwa ni wanafunzi ambao walitakiwa kutibiwa, wamepona na wamerudi mashuleni. Naendelea kushukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuendelea kutuunga mkono na kwa kuendelea kuisikia sauti ya Mungu kweli, kwa sababu hii ni sauti ya Mungu inayolia na kusema na wewe ukiwa nyumbani kwako, kwenye kampuni yako, kwenye kazi zako. Na niwaombe ya kwamba upendo ndio uwe msingi wa mafanikio na maendeleo ya nchi yetu. Upendo ndio uwe chanzo cha kumuonea mwenzako huruma. Leo hii uko mzima kwa sababu kuna watu wamesimama kwenye maombi kwa ajili yako. Umepona sababu ya ajali kwa sababu kuna watu wamesimama kwenye maombi kwa ajili yako. Uko kwenye kazi kwa sababu kuna watu walikuombea, walikupenda, wakakukumbatia. Unaishi vizuri kwa sababu kuna watu wamesimama na wewe katika ulimwengu waliokuombea. Ni kuombe na wewe fanyika kwa baraka. Simama na mmoja ili siku moja aseme hakika Mungu ametenda. Sasa hivi tuko na walemavu wengi wenye mahitaji. Baada ya kufanya ile iftari nilikutana na kila mmoja mmoja na kusema nao. Wako watu wengine wanakosa 200,000 tu kwa ajili ya kufanyia operation. Mwingine anahitaji kiti, mwingine anahitaji fimbo, haoni. Mwingine anahitaji tu ile ear aweze kusikiliza vizuri sauti inavyotoka kwa watu wengine, maanake zile ngoma za kuamplify sauti ndani ya masikio yao. Unaweza kuchagua mtu yoyote yule kwenye mtaa wako, jirani yako, kwenye kata yako, kwenye wilaya yako. Hebu tafuta mtu mmoja umbariki. Na hiyo ndio ilikuwa ombi langu la mwaka huu. Hebu tafuta mtu mmoja atakayesema asante Mungu kwa ajili, na sio ndugu. Usitafute mtu ambaye ni mwanafamilia, hapana. Tafuta mtu ambaye hutegemei kupata msaada wowote kutoka kwake. Ukifanya hivyo umewekeza kwa Mungu, na Mungu hatakuacha hata siku moja. Ndugu yetu Pascal, madaktari walisema hospitali iko India na wamepata hospitali bora, wamepata daktari bingwa Na gharama zote nimepata fedha za kutosha kulipia kuanzia tiketi yake ya Muhimbili, gharama ya malazi kwa muda wote atakao kuwepo India, gharama ya chakula, nauli na gharama ya matibabu. Nami nimetumika tu kama bomba linalotoa maji, lakini si mwenye maji. Lakini kitendo cha kukubali na kunivumilia kama mkuu wenu wa mkoa na kunisikia pale ninapohitaji mnisaidie, haya ndio matokeo yake. Ndugu yetu Pascal, madaktari walisema hospitali iko India na wamefanya mawasiliano wenyewe, malake mkuu wa kitengo cha hapa kinachohusika na magonjwa ambayo ndugu yetu Pascal ni sehemu ya ugonjwa ulikuwa unamsumbua, na wamepata hospitali bora, wamepata daktari bingwa, na gharama zote nimepata fedha za kutosha kulipia kuanzia tiketi yake yeye Pascal na mke wake, na ataondoka na daktari wa hapa Muhimbili, gharama ya malazi kwa muda wote atakao kuwepo India, gharama ya chakula, nauli na gharama ya matibabu. Kwa asante Mungu kwa wananchi ambao wanauelewa na upendo mkubwa kwa kugusa wananchi wenzao. Na ningewaomba tu, maisha yetu haya sio marefu, tuishi kwa kupendana. Msaidie mwenzako unapoweza kumsaidia. Na wakati mwingine sio lazima kila mtu ajue, lakini fanya kumpa furaha mtu mmoja aliye na huzuni na Mungu atakubariki. Kwa kusema hayo, ninamtakia Pascal safari njema, na kwa sababu Pascal anaenda na mke wake, mimi kiongozi wao ni daktari wangu, sababu huyu ametoka serikalini. Hata kama pesa zikipotea nitambana mimi daktari, sio Pascal tena. Mgonjwa atabaki kuhangaika na ugonjwa, lakini daktari atasimamia mambo yote yanayohusu matibabu, atawasiliana na madaktari wenzake, na yeye atapata nafasi ya kuona teknolojia ya wenzetu inavyokwenda vizuri zaidi.
Mnazidi kumwombea kiongozi wetu wa jiji la Dar es Salaam na hata Watanzania ambao mko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ninawashukuru sana kwa sababu mnaona jitihada za kiongozi wetu wa RC Makonda katika jiji letu anavyopigana na changamoto za kijamii kusaidia watu mbalimbali ambao hawajiwezi na wengine ambao wana changamoto kama za kwangu.
Funga mlango sasa hivi
Sina cha kulipa, ninakosa cha kulipa, ninakosa cha kukulipa Mungu wangu, Baba yangu, ninakosa cha kukulipa Mungu wangu, Baba yangu. Liinuliwe jina lako, liinuliwe jina, litukuzwe jina lako, litukuzwe jina, liinuliwe jina lako, liinuliwe jina lako, liinuliwe jina lako, litukuzwe jina lako, liinuliwe jina lako. Sina cha kulipa, ninakosa cha kulipa, ninakosa cha kukulipa Mungu wangu, Baba yangu, ninakosa cha kukulipa.